Ayubu 22 kuanzia kifungu cha 20 hadi 22. Wasema, hakika hao waliotuinukia wamekataliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Marko Mtakatifu mlango wa 8 kuanzia aya ya 30. Neno la Mungu lasema hivi: akawaonya wasimwambie mtu habari zake, akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku 3 kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunitumikia na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama na atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Hili ndilo neno la Bwana.
Wa mbinguni, Mungu mwema, tunakuabudu tena tunakutukuza Mungu wetu. Kweli kabisa sifa na utukufu ni zako wewe. Hatustahili kabisa kugusa utukufu wako, hatustahili heshima, ni wewe vyote vinakuangukia. Umungu katikati ya miungu, ubwana kati ya mabwana, wewe umfalme kati ya wafalme wote. Baba, jina lako libarikiwe na litukuzwe. Na kushukuru sana Mwokozi kwa sababu ya kutuandalia muda huu ya kwamba tukaketi miguuni pako wewe Bwana, uzungumze na mioyo yetu. Neno lako liwe taa ya miguu yetu, lituongoze na Bwana utupatie mfalme wa rehema kufahamu na kuelewa kusudi ambalo Bwana umekusudia katika maisha yetu. Mimi ni chombo tu ambacho Bwana niko tayari kutumika kwa ajili ya sifa ya jina lako. Naomba Bwana maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako na kutafakari kwa moyo wangu kubalike Bwana. Nitumie Bwana kama chombo tu kuzungumza na watu wako, na Mungu wa rehema, kusudi lako jema ulitimize. Nashuka, inuliwa na pungua, ongezeka Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nizungumze kuhusu moyo wa ibada. Moyo wa ibada. The heart of worship. The heart of worship.
Lile somo la pili ambalo limesomwa, msomaji aliyesoma somo hilo aweze kulirudia ili tuweze kupata maneno fulani pale. Lakini kuna vifungu ambavyo pia naomba uvinakili katika kitabu chako. Warumi 12, sura ile ya 12 na mstari wa kwanza peke yake. Alafu kuna kitabu chingine unaweza ukakinakili msomaji anapojiendea kusoma, ili tukitoka hapo kwa kuandika vitabu tuwe tumemaliza. Warumi vivyo, Warumi sura ya 6 na soma aya ya 13. Warumi 6 aya ya 13.
Kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, maana hiyo ndio ibada yenu yenye maana.
Pendeza. Yeah.
Neno ambalo limetumika hapo ni kuitoa miili yenu. Hebu soma mstari ule wa 13 wa Rumi 6. Kuna maneno yanayofanana na maneno ambayo Paulo anazungumza katika mlango huu wa 12.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma na dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
Achia hapo, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Na Mungu anasema kwamba ukisoma maneno hayo kuna uhai ambao umetajwa. Anasema dhabihu iliyo hai takatifu. Na hapa anasema miili yenu kama mlio hai baada ya nini? Ya kufa. Uhai huu unaozungumziwa na Paulo mtume unatokana na nani? Unatokana na Kristo. Maana tulikuwa wafu kabla ya Kristo, lakini baada ya ujio wake Kristo tumehuishwa na tumefanywa hai tena pamoja naye. Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Huyu huyu mtume akiwa anazungumzia baada ya kutafuta msaada wa kanisa la Yerusalemu, watu wa Makedonia, kuna washirika pale, watu wa Makedonia ambao Paulo hakutarajia wafanye mambo aliyoyafanya. Lakini watu hao walitoa zaidi ya walivyokuwa navyo. Maana wao nao waliomba wapewe nafasi ya kuhusika katika kufanya kazi ya Mungu, katika kutoa, kusaidia kazi ya Mungu ambayo ilikuwa inafanyika, kusaidia wale waliokuwa hawana. Lakini Paulo anasema watu hawa tuliwaangalia kwa muda wao, kwa vile walivyokuwa. Nataka nizungumze, wazungu wanasema ni kuparaphrase yale yaliyoko pale. Lakini Paulo anasema hawa watu walishangaza, maana walitoa kwa mioyo, lakini kwanza walijitoa wao wenyewe kwa Mungu. Walijitoa wao wenyewe kwa Mungu na kwa kuwatumikia mitume. Inapokuja katika ibada na kumwabudu Mungu, ni kwamba tunaangalia our weakness, our numbers, and we forget to understand ya kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Kwa hivyo cha msingi kwanza, watu hawa ni walijikosa kufundishwa kwamba inawapasa kujitoa wao wenyewe kwa Mungu. Let me tell you, mimi hapa hata kuanzia Januari mpaka Disemba nikawahubiri kuhusu stewardship ama utoaji, hamtatoa msipojitoa wenyewe kwa Mungu. Kwa hivyo giving starts with the self. The heart of worship starts with surrender.
Ukitaka kuwa na moyo wa ibada kama tunavyozungumzia leo, inaanza na kujiachilia wewe mwenyewe, kusema I am here Lord. You cannot worship God if you still have some attachments. You understand? Ukiwa na attachments and fears, unajua kuna watu tunaishi na hofu nyingi sana. Umewahi kutambua kwamba siku nyingine unaweza kuwa hauna pesa ukawa mzima kabisa, yani wewe ni mzima, yani unakuwa mzima hata pua haiumi. Ha? Haumi na mahali popote, lakini wacha siku za mshahara zianze kusogelea karibu. Wale walio katika mshahara, katoto kameanza kushikwa na kuendesha, mara mzazi wako ameanza kupigia simu, basi unajua hata nataka ende hospitali na sina kitu. Sasa imekuwa ule mshahara ukishaingia unagawanya mshahara. The time huna kitu, umzima kabisa, hata ukila vya kufisha tumbo haitauma. Lakini wakati ule sasa ndio umeanza kupata kapesa kidogo ameingia, kunywa maji tu ya kawaida, uone kama hutaanza kuendesha pijo wote. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali tunafanya maamuzi ambayo ni ya ajabu ajabu, kumwambia Mungu hili nalifanya, lakini hili sitalifanya, maana sitatumikishwa tena na nani? Na shetani. Moyo wa ibada, moyo wa kuabudu inaanza na wakati ule mimi nitafikia mahali nikome kuishi na nimruhusu Mungu aishi ndani yangu. When I don't count myself worthy again, minus God, that is where we start beginning to have the heart of worship. So the beginning point of worshiping God is surrender. Underline that word, surrender. Mara nyingi tunakuja kanisani unasema ibada leo imeboesha sana. My friend, hakuna siku ibada ambayo Mungu anaitwa ikaboesha. Mwenye kuboeka ni wewe ambaye umekuja na moyo wako haujauachilia kwa Mungu. Hapa neno la Mungu linatuambia itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. So it begins with surrender. And today I will talk about surrender. This surrendering aspect ndio mara nyingi tunakosa. Surrendering to the Lord is not an easy thing. Kujiachilia kwa Mungu na kumwambia Bwana, chukua vyote nilivyo navyo, chukua mali nilizo nazo, chukua huu mwili ni wangu, chukua hofu zilizo nazo ni chukua. It's not an easy thing. Mara nyingi tunaimba I surrender, na hapo watu wanaje I surrender, oh, hey, I. You know, we surrender when singing, but when it comes to practical surrender, hapo ndo kizungumkuti inakuwako. Amen. When we mean surrender, it is total denial of the self. Total denial of the self. And worshiping God without any attachment. Whether God does what you want or not, you decide to worship Him because He is God alone na hakuna mwingine. So surrendering is acknowledging the supremacy of God and your unworthiness. So there's the supremacy of God, ukuu wake Mungu, na wewe mwenyewe kutambua kwamba wewe ni si chochote mbele zake. Wewe ni bure kabisa, na pasipo yeye kukushika mkono unakuanga kiumbe ovyo. That is surrender. Surrender is understanding our inability, our weakness. That's surrender. Kutambua kwamba mimi siwezi, mimi ni mnyonge Bwana, siwezi fanya chochote bila Mungu. Hapo ndipo unaanza kuachilia. Uwe umesoma hujasoma, hufikia mahali katika maisha yetu tunapaswa isiwe ni sisi kuishi. Paulo akasema si mimi tena niishie, bali Kristo aishie ndani yangu.
Tukifikia kiwango hicho cha kutambua kwamba si sisi tuishio, lakini Yesu aishie ndani yetu. Na ikafikia mahali kwa Paulo akasema nini? Yakawa kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Huyo mtu amejiachilia kiwango gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Mara nyingi nalia kwa sababu ya uchungu, nalia kwa sababu ya maumivu, nalia kwa sababu kupungukiwa. Lakini napoitazama historia ya mitume, mitume wengine walichomwa, burnt on stake, kuchomwa hivi kabisa. Mimi sijafikia hapo kama Ngumbao. Lakini kuna mitume ambao walichomwa na wakakataa kabisa kuikana injili ya Kristo, wakifa hivi life kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo. They had surrendered. Kwao wao kuishi ni Yesu na kufa pia kwao ilikuwa ni faida. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 7, unampata Stefano anapigwa mawe kabisa pale, lakini Stefano anakubali kufa na anasema ninaona mbingu imefunguka na mwana wa Adamu ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Wakati huku mawe yanamchapa, lakini Stefano anasema namuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Worship begins with surrender. Sometimes tunasema wacha tutakase anga. Anga inayopaswa kutakaswa ya kwanza ni ya kwako. Anga unayotakasa ni yako kwanza. Kuna siku nyingine kwa tukienda na hawa mahali kwetu kule Kaloleni kukeshi. Tufika hapo tunapata ni ugumu, ni ugumu, ni ugumu wa kuomba. Hata kama hautakuwa kila siku tunakemea shetani and our concentration is on the devil and Satan and miss to concentrate on the power that God has. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba tunapo concentrate na Mungu, uwepo wa Mungu ukishuka, hizi falme hazitaweza kupata nafasi kukaa. Palipo na mwangaza hakukai giza, na palipo na uwepo wa Mungu shetani hutetemeka na hutoweka. So the moment we all surrender to the Lord, changamoto inakuja wakati hata tunashikana mikono. Waombezi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaobaki katika prayers and intercessions. Unashikana na mtu mikono, akili yako inatazama chai. Hapa tunataka tuombe intercession, lakini anafikiria kale kaugali vile atakakalia akatengeneze baada ya ibada. Na huyu mtu eti ni muombezi, mwatakushikana mikono uwepo wa Mungu ushuke. Haiwezekani. Ndipo unakuta mnaingia mahali mnashikana mikono hivi, anga zinakata, connection inakata. Hata kama Mungu ametarajia kufanya jambo halifanyiki, maana kuna watu ambao akili zao, nia zao, mind zao haziko pale kwa ile agenda ya maombi. Mara nyingi si shetani anafunga anga, tunazifunga wenyewe kwa sababu uwepo, akili zetu ziko mbali, mioyo yetu iko mbali naye. Na neno la Mungu linasema katika watu hawa wananiabudu bure kwa sababu mioyo yao iko mbali, si ndio? Hata Amos anazungumza maneno haya. Mioyo yetu ikiwa mbali na Mungu, ibada hazifai. Maana Mungu anataka kushiriki na wewe. Hashiriki na wewe in the physical, anashiriki na wewe in the spirit. Through your heart, when you offer yourself to the Lord, that is when God starts ministering to you. So the beginning of encountering the presence of God is surrendering to His will, submitting to His authority, acknowledge His sovereignty as God, and choose and purpose. Be intentional to worship Him alone. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotoka kwa nyumba yangu naja kanisani, lengo langu ni nini? So ibada inastahili ianzie wapi? Wakati unajiandaa kuja, hata uko pale bathroom, nataka niseme naye Bwana, nikifika kanisani nataka nikutane na wewe. Unaoga ukiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Ukiwa pale unajiandaa, unapiga pasi yako, unaambia Bwana, leo nataka unijie katika njia ambayo si ya kawaida. Kama watu watakuja na utayari huo wa kukutana na Mungu, hatutakuwa hapa kuvunja, kubomoa na kusambaratisha. Maana wote wakisema unastahili kuabudiwa, wote wanamwabudu yeye, shetani anatoweka. Lakini sisi hapa mbele tunaabudu, kuna mwingine kula na furahi, ibada itaisha saa ngapi? Hii nayo ni nini? Hii ni gani? Surrender. Sometimes God is not meeting us because our hearts are far away from Him.
Wakati mioyo yetu iko mbali na yeye, hatutaweza kukutana na Mungu. Surrender may be very unpopular word, and many people dislike this word because to some people surrender denotes defeat. It implies losing. Surrender evokes the unpleasant images of admitting defeat in a battle. Mara nyingine ukifikiria surrender unafikiria hapa si nitashindwa. Lakini kumbuka, unajiachilia kwa mtu aliye mkuu, kwa Mungu aliye mkuu, aliye mhuluku wa vitu vyote. Hii hata nywele za vichwa yako, kichwa chako yeye anajua. Anajua hesabu ya nywele. Mungu anajua. In short, anajua maisha yetu yote. Anajua. Kwa hivyo tunapoamua kumwabudu, tunastahili tutambue hilo ya kwamba yeye yu juu ya vyote. Isaya 55 anasema nini? Mawazo yangu si kama yenu, si ndio? Kama mbingu jinsi ilivyo ndivyo mawazo yake yalivyo juu. Kwa hivyo yeye anatujua. We are worshiping a God ambaye ni mkuu sana kuliko vitu vyote chini ya jua hapa. Kwa hivyo ni Mungu ambaye anaogofya. Jina lake linapotajwa twapaswa kutetemeka kwa hofu ya kumwabudu yeye. Si hofu ya uoga, lakini kutetemeka kwa hofu ya kutaka ushirika pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Surrender to the Lord. When we sing, I surrender, let it be honest and true. I surrender to the will of God. And most of us tunataka kusikia umeinuliwa. Saa hii hapa niseme hii wiki haitaisha, utapigiwa simu na kuna miujiza Mungu atakufanyia, na kuona ukienda ng'ambo na hata passport hauna. Amen. Na kuona Mungu akikuinua katika anga ya roho, na kuona Mungu akikuinua katika biashara yako, hata omena huuzi. Halafu unasema napokea man of God. This is the type of sermons that we want to hear. Bwana Yesu asifiwe. Unapokea nini? What have you invested to receive? You cannot win interest without investing. That's the reality. Sasa hapa mchungaji anakudanganya, mtu mzima na akili zako. Kuna preparation. I don't want to rule out that God is a miracle worker. That one I know and I believe in it. But there is demands ya kwamba sisi wenyewe nawe tukajiposition to attract the miracles. Si ikae kwa akili kwanza, halafu ndio ipanuliwe. Inakaa kwa akili, inatengenezwa kama vile Mungu alivyosema, sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu wenyewe akaitawale dunia. Aliposema hivi, Mungu alikuwa anamaanisha nini? Man was existing in the mind of God. He was in the mind of God. I was in the mind of God. You were living in the mind of God. Now that idea of God forming man in his own image was conceived after everything is done. Anasema nani atatawala hii? There is somebody in my mind. Nataka nimfanye kwa mfano wangu mwenyewe. And now man became a living God, a living being wakati Mungu ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kile cha hisia cha ukweli cha ukweli, tuachane na filosofia, tuingie kwa Biblia. Kile cha ukweli Mungu anasema namfanya huyu mwanadamu. Na unajua ni kwa nini Mungu akamfanya mwanadamu? Akampatia mamlaka ya kutawala dunia, ili mwanadamu ajihisi kwamba ana kiwango fulani cha nguvu na mamlaka aliyopewa na Mungu. Na pili, Mungu angetaka mwanadamu ashiriki na yeye moja kwa moja. Kwa hivyo it was in God's intention ya kama mimi na wewe tukae na ushirika naye. Lakini sasa kuna obsessions. Ukilala njaa, kukicha akili na imepeperuka. Obsessions. Obsessions of the world. We love the world too much.
And sometimes vile tunaipenda dunia haina tofauti na vile wa dunia wanaipenda dunia. Asijasema usikae duniani, tuko duniani bado, lakini maisha yetu yanastahili kutofautiana na wale wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Je, katika kuabudu kwetu una uhakika kabisa ya kwamba moyo wako umeuachilia 100% umeuachilia kwa Mungu, ama kuna vitu unapenda kujisaidia mwenyewe? Man, that's the kind of surrender I am talking about. Je, wakati umepatikana na shida, kuna mahali pengine unakimbilia kutaka msaada? Wakati kuna mahali unakimbilia pengine. Sisi Wagirema tunasema endoka vilole. Unajua wale kuvilole. Yaani tunakaa lakini mguu mwingine ndani ya Kristo, mguu mwingine uko duniani. Mambo kama hayaendi vile tunavyotaka, we find our own solutions. We go to God when things are not okay. And even when God delays kidogo, we find our own solutions. Because of that attitude of worship, the enemy has crafted and devised a way of capturing those people with such an attitude. Ndiposa siku hizi uganga unafanyika kanisani. Maana siku hizi tuko na wachungaji waganga. Maana tabia zao ni za kiganga. Ukienda kwa mganga, mganga hatupi ramli bila wewe uangushe fungu. Sasa ukienda kule, shetani hakupi cha bure. Hata wale wanaoingia katika hivyo vyama vya Illuminati na nini, hakuna free offer kwa shetani. It is give and take. Na unaangalia ile jitihada watu wako nayo kumtumikia shetani. Wamejitoa. Wengine maagano yao ni ya milele. They have sold their hearts to the devil and they have decided to serve the devil throughout their lives. Angalia sisi tunaosema Mungu wetu ni wa ajabu. Kuna wimbo wa mama alikuwa anasema, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Kanitoa chini kanileta kati. Hamjui? Kanitoa kati kanileta juu. Lakini twaimba tu hapo tukicheza, maana tuko wengi. Lakini ukimaliza hapo kwa kutolewa chini kupelekwa kati na kupelekwa kati na kupelekwa juu, umetafuta another solution. God demands total surrender. Bwana Yesu asifiwe. Tuache drama kanisani jamani. Tuache vitimbi. Kama tumeamua kuabudu Mungu, awe Mungu, ajibu awe Mungu Bwana, asijibu abaki Mungu, maana yeye anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Bwana. Offer yourself to God. This is what God desires in worship. Sometimes you come to the presence of God, you are missing words to express how great God is. Unafanya kuona just streams of tears coming down your cheeks because of the greatness of who God is. Bwana Yesu asifiwe. A heart surrendered to God pleases God. A heart that is surrendered to God can worship God no matter what. A heart that is surrendered to God is a sacrifice to the Lord. You may not have much to give, but giving your heart is a total sacrifice to Him. And that's what God is calling us to do today. Offering yourself to God is what worship is all about. If you want to worship, Peter Selby defines worship as the attitude of the heart. And he says that in your approach to God, then the heart, the outpouring. In fact, Selby says worship is the outpouring of the human spirit.
If I can remember the definition of Peter Selby, and he says worship is the outpouring of the human spirit. So I am offering my spirit in my approach to God. So ninajipeana, the outpouring. Na nini ya kusema Mungu mimi siwezi Bwana. Nikisema naweza mimi najidanganya. Mimi siwezi Bwana. Siwezi. So you are offering your heart to him. Lakini shida ni kwamba nikisema ninaweza na tunaimba kabisa najidanganya, lakini kumbe una mambo yako yanayokuwezesha, na hapa unaimba unajidanganya. Sasa unadanganya nani? Na ni kweli unajidanganya. The outpouring of the human spirit in its approach to God. True worship brings pleasure to God. Ibada ambayo watu wamejimimina inamletea Mungu furaha. Na hapo ndipo unaona hata kabla watu waanze kuomba, Mungu hushuka, na palipo na udhaifu Mungu hugusa, vitu vikafanyika. Wachungaji hawa wakapata na kazi rahisi tu, maana kuna watu pale ndani wanamwabudu Mungu kwa kweli. They attract the presence of God. So true worship brings pleasure. And this worship that brings pleasure happens when you give yourself completely to God, withholding nothing. Giving yourself completely to God. This is the worship that brings pleasure to God. Ni worship, ibada inayompendeza Mungu. Offer. And offering yourself to God is what worship is all about. I think I have said it here. So to offer, kujitoa. Kwa hivyo unapokuja, je, umejitoa? Yaani it's like saying, natoa moyo wangu kwako, ni sadaka kwako, maisha yangu kwako ni kwangu mimi ni sadaka kwako, nimeyatoa maisha yangu kwako ni sadaka. Ona vile yule Hana alivyoomba mbele ya Mwenyezi Mungu, akasema mimi ukinipea mtoto mwanaume, huyo mtoto nitakupa wewe. Total surrender. Na kweli katoto kalikozaliwa kaliitwa Samueli. Kalipozaliwa kalipelekwa hekaluni, kalikaa na mzee anaitwa Eli. Na katika umri mdogo Samueli akasikia Mungu akimuita katika umri mdogo. Lakini agano la mama yake ni kwamba ukinipa huyu mtoto mimi nitakupatia. Ukiona vile picha ya Hana akiomba mpaka Eli akamwambia mwanamke, usiache ulevi wewe. Utakuja hapo ukiwa umelewa namna. Sasa hapana, mimi sijalewa. Sijalewa kwa mvinyo, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Kuna wakati inapaswa kufika maishani mwako maneno hayatoshi kuexpress jinsi ulivyojiachilia mbele ya Mungu. Maneno yanaweza kosekana, ni ulimi na lips zinatetemeka, maneno yanapungua kabisa. When you total surrender, the Spirit of God agonizes in you, na Roho wa Mungu anaugua, anaomba ndani yako kwa kuugua kusikoweza kutamkwa na maneno. Inapofikia hapo, then you have a true relationship with your God. Lakini maombi ya kisasali bado ina shida. Nilisema hapa maombi ya side plate haitatusaidia. And you know, this aspect of surrendering, wengine wanaipatia maneno mengi, consecration, consecrate yourself to God. Jiweke wakfu mbele ya Mungu. Making Jesus your Lord. Making Jesus your Lord. Yani you don't have any other God. Unaposema I have no other God but you, basi iwe kweli hauna other God. Si kusema I have no, lakini kule nyumbani una kachungu, una vinyoka hapo umeweka. Na hapo unadanganya watu, unasema I have no other God but. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendeleaje hivi? Tunaabudu Mungu na kwa waganga tuko huko. Wengine wetu tulichanjwa mpaka waganga wakatukataa. Maana dawa nyeusi hazikuweza kufanya kazi tena, waganga wakatukataa.
Umefikia mahali unaambiwa na mganga kwa wewe, kama hujaokoka kaokoke, Mungu atakusaidia. Yaani mganga ameshindwa na wewe kabisa. Vitu havionekani kwa mganga, havionekani hospitalini. Mganga anakuambia sasa wewe katafute Mungu, okoka. Umewahi kuona mganga akihubiri injili wewe? Surrender. Offer yourself to the Lord. I want to mention in brief the three barriers that block our total surrender to God. And barrier number one is fear. Fear. Uoga. Barrier number two is pride. Kujiona mimi kwetu, mimi nimesoma, mimi ni hivi. That pride ndio inaweza kukosesha wewe kujipeana kwa Mungu. Pride. Mungu anataka watu walionyenyekea. Musa maandiko anasema nyenyekeeni chini ya Mungu, wa mkono wa Mungu, si ndio? Mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. So Mungu anataka watu ambao wamejifunza kunyenyekea. Ondoa pride, ondoa kiburi. Sawa unavyo, sawa umeumbwa mrembo, ondoa kiburi, abudu Mungu. Ondoa kiburi. Kweli kabisa, kijana mtanashati, wewe handsome, lakini ukumbuke inafikia mahali hata lotion itakataa sura. Bwana Yesu asifiwe. Sura itakuwa na mapu. Tukumbuke mwili hunyauka. Mwale unaponyauka mwili wakati makeup. Umekuwa na mtu amejipaka makeup, lakini makeup na sura yake vinakataana. Hivi vitu vinapiga no. Yaani amejipaka, upake poda, mnisha sema hata upake poda, upake clear tone, lakini uso unakataa, maana uzee unaingia. Inafikia mahali unajipaka, lakini huku mapu zinaendelea. Kuna anti-aging serum, ha? Lakini inafikia mahali serum haitakusaidia. Lakini Yesu Paulo anakutia moyo, anasema utu wetu wa ndani, wa nje unapochakaa, utu wa nje unapochakaa, kuna utu ambao Mungu anaufanya ndani yetu ambao hauzeeki. Lakini huu utu wa ndani usiozeeka unawekwa na mahusiano mazuri na Mungu, na mtu aliyesema kwamba mimi maisha yangu yote Baba najitoa kwako. Utu wa nje utachakaa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwa macho waliokuwa warembo siku hizi hata wanashindwa kujishikashika, tunawaona hata. Na tunataka tubaki tukimtukuza Mungu, lakini hali sivyo zilivyokuwa. NGUMBAO huyu unayemuona sasa alikuwa kijana mtanashati, kijana handsome, lakini sivyo alivyo sasa. Ni neema tu ya Mungu anakuhifadhi. Sasa unapozeeka na unapozeeka na dunia, wewe utabaki kweli, yaani utabaki dude dude ambalo halieleweki kama koshi wa mtaani. Bwana kasi. Haleluya. Unajua koshi wa mtaani mara ashapigwa matangani, ashaenda. Maana ni jamani shepherd wa kujituma mwenyewe. Lakini sasa wewe unapojitunza na kukaa katika hali nzuri na Mungu, Mungu anakuimarisha. You look good. You glow because God is in you. God nourishes his people. So toa pride. Toa kiburi. Abudu Mungu. Kama umepewa huduma kuifanya, toa kiburi. Kwa hivyo toa kiburi. Kama una huduma Mungu ameweka ndani yako, tumika. Huu ndio wakati Mungu uko nao. Uko nao, Mungu amekupa kutumika peke yake. This is the time to serve God. Toa kiburi. Kama ni muombezi kuombea watu NGUMBAO, omba, toa kiburi. Maana nilichopewa sikupewa na mwanadamu, nimepewa na Mungu kwa sababu ya wanadamu. Tumepewa kwa sababu ya wanadamu. Tena tulipewa bure. Neno la Mungu nasema tueni bure. No attachment. Toa kiburi. Na watu wengi wanaanguka leo kwa sababu ya viburi. Wanaona kwamba walivyo navyo ni vyao. Hapana. Leo hii Mungu akisema anachukua vile vilivyo vyake kutoka kwangu, I become nothing. Useless. I become a useless vessel.
The moment we understand that God has put in us some deposits, spiritual deposits, kwa ajili ya kutumika na kujenga ufalme, tutanyenyekea kila wakati na kumwambia Bwana, nisaidie nikutumikie. Pasipo kujali gharama, pasipo kujali uchovu, kutumika pasipo kujali nini kitafanyika. Tutoe kiburi watumishi. Na jambo la tatu ni confusion. Watu wamechanganyikiwa. Confused. And sometimes we don't know how much God loves us. We are confused. We want to control our own lives. We misunderstand the meaning of what life is all about. There are many people living in confusion today. We are living in confusion. Ndio maana mtu kwake kuja kanisani na kutokuja kanisani hakuna utofauti. Confusion. Kwa mambo haya matatu yamefanya watu wasijipeane kwa Mungu. Tumechanganyikiwa, tupende dunia ama Mungu. Tumechanganyikiwa kabisa. Watu siku hizi wanakaa katika biwi la self justification. Mimi siendi kanisani lakini mke wangu nampa sadaka. Kwani wewe utakufa utaenda na mke wako? Jaribuni kufa siku moja kama unaona mtazikwa pamoja. Mfano tu, mfe pamoja, muone kama mtachimbua shimo moja. Kila mmoja atazikwa kwake, hapa futi 6 na hapa futi ngapi? 6. Kikiumana parapanda ya Mungu ikipigwa mbele za Mungu, kila mmoja atasimama mbele yako Mwokozi wangu. Si ndio? Nisimameje mbele ya Mungu na huna kitu cha kumpa? Utasimamaje kama huna ushirika na yeye? Eti unajivunia, my wife. My wife is the chairlady of mothers. My wife, my wife, my wife. Your wife. Your wife. My friend. Haki Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. To remove that fear, learn to trust God. Trust is an essential ingredient to surrender. You won't surrender to God unless you trust Him. But you can't also trust Him until you know Him better. So trust is very important. Fear keeps us from understanding who God is and how God works. But if we love Him, this love will cast out all our fear and our burdens, and we can learn to know how God operates. The more we realize how God loves us, the more it becomes easier for us to surrender. So the question that I want us to end with is, how much do you know God? You cannot surrender to Him if you don't know Him. How much do you know God? How is your relationship with Him? How confident are you in God? Can you trust Him even in your hardest moments of life? Can you trust Him? Wakati mawimbi inapiga, wakati hakuna mtu pale karibu na wewe, wakati umeomba mpaka sauti imekauka na mbingu imenyamaza, wakati unaona giza left, right and center, nothing is happening, can you still trust Him? When everybody has deserted you, no one to seek help, can you trust Him? These are some of the questions. And God has proved His love to us by giving Him us our Son, His Son, Jesus Christ. So the Lord Jesus Christ is an example of God's love and total surrender to do the will of God. And Yesu akasema, niko hapa kuyafanya mapenzi ya yule aliyenituma. Na yeye alinyenyekea hadi kufa, tena kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Nani awezaye kuyafanya mambo kama haya? We never know and we don't know to love. We will only surrender to God if you have that understanding. And again, admitting your limitations. You will admit your limitation because you have removed your pride and you know bila Mungu wewe huwezi chochote. So admit. There's a guy who is called Tozer and said, the reason why many are still troubled today, still seeking, still making little progress, is because they haven't yet come to the end of themselves. You have not come to the end of yourself. At the moment you don't come to the end of yourself, there is no way God can manifest himself. I desire this afternoon that we shall come to the end of ourselves and allow God to take the leading and lead our path. If there is something that I desire, is to dwell in his presence. Hata nikiomba utajiri Bwana asiponipa, nikae katika uwepo wake. Nisikose mali za dunia hii nikakosa ushirika na yeye. Jina lake ni ngome imara, mwenye haki hukimbia na akawa salama. Nataka ukaliamini neno hili na siku zote tamani kujiachilia mbele za Mungu. Mungu akufinyange apendavyo, afanye mapenzi yake. Mapenzi yetu yafe, lakini yake yainuke, maana yeye ni Mungu. Baba, tunakuheshimu, tutakupa utukufu na sifa zote Bwana, kwa maana wewe peke yako ndiwe Bwana. Asante kwa kuturuhusu kuketi miguuni pako na kula kwenye meza yako. Wewe Mungu umezungumza nasi, maana neno lako ni mkate wa uzima. Na kushukuru kwa kusema na kila roho iliyoko hapa. Roho Mtakatifu, tusaidie kutembea katika mapenzi yako. Kweli kabisa Bwana, maisha yetu yamezungukwa na mambo mengi, lakini tusaidie mchana huu kujitoa kwako, tukawe dhabihu iliyo hai. Hatutaweza bila kutambua ya kwamba ni wewe peke yako wa kuabudiwa duniani kote, hakuna mwingine. Naomba kwa jina la Yesu ya kwamba neno hili tulilosikia kwa masikio yetu litapandwa ndani yetu, likawe mbegu, likawe kumbukumbu siku zote, na likazae matunda ya maisha mema. Ninakubariki Bwana kwa sababu ya kila nafsi iliyosikia neno hili. Najua kwamba wengi tunaishi katika hofu nyingi. Dunia imetusonga, maadui wanaongezeka kila siku baada ya nyingine. Lakini Bwana, neno lako linatuambia kwamba wewe uliye ndani yetu umkuu sana kuliko aliye nje ama kuliko aliye duniani. Hatutaogopa maadui wanapojipanga, hatutaogopa kwa sababu wewe ni jemedari wetu wa vita, uko nasi vitani, na tunatambua utawala wako na mamlaka yako. Hivyo Bwana, utasimama kupigana na kila anayepigana nasi na utateta na kila anayeteta na maisha yetu. Bwana, simama mwenyewe utukuzwe, maana sisi tumetambua ya kwamba pasipo wewe sisi ni bure, na hivyo tunachukua imani na kujiachilia kwako, ya kwamba maisha yetu kayaongoze, maisha yetu kayatawale, maisha yetu kayamiliki, na tukawe sehemu pamoja nawe Bwana. Asante kwa kusema nasi mchana huu. Kusudia Bwana kulifanya neno hili likalete Nguvu katika maisha yetu, na kile ambacho Bwana kilikuwa kimetaka kufa kifufuliwe kwa sababu ya kuendelea kuhuisha maisha yetu ya rohoni na kututhibitisha Bwana. Asante maana kilichoharibiwa na nzige unakiregesha. Asante Bwana kwa sababu umesimama langoni kupambana na adui, na hivyo tunatembea kwa ujasiri tukijua Bwana u mbele yetu na unaendelea kutembea pamoja nasi Bwana. Tusaidie e mfalme wa amani, tusaidie Baba, hata majira na masaa haya Bwana, tunapofikia ukaribu wa mwisho wa ibada hii, tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi. Neno hili liwe nguvu, neno hili liwe uzima, neno hili likawe msaada, neno hili likawe ngome imara kwetu, tukalipokee kila uchao na kulitafakari, maana hapo ndipo tutakapokuwa na mafanikio. Tusaidie Bwana, toa kiburi ndani yetu, toa majisifu ndani yetu, toa Bwana chochote ambacho kinaweza kuwa ni kikwazo cha sisi. Mara nyingi tumeombea watu wamefanikiwa, mara nyingi tunakosa Bwana hata kurejeshea wewe utukufu. Mara nyingine tunaona kama tunayoyafanya ni kwa nguvu zetu, lakini Baba tunatambua mchana huu wa leo ya kama yote tuyafanyayo ni wewe. Majina yetu hayana mamlaka, hayana nguvu, ni jina lako Yesu linalookoa na kukomboa. Hivyo pokea utukufu ni wako, pokea sifa ni zako Bwana. Tunapotumika, ishara zinapotendeka, watu wanapopona, wanapokombolewa kutokana na vifungo mbalimbali, wanapobarikiwa na kuinuliwa, Bwana, sisi ni watumwa ambao tumeufanya wajibu wetu tu, hatustahili kabisa, hatustahili kabisa utukufu Bwana. Wewe Bwana ukapokea utukufu. Hivyo ondoa kiburi ndani yetu, ondoa majisifu ndani yetu, ondoa majivuno ndani yetu Bwana, utupe unyenyekevu na utauwa, ili Bwana tukatambue peke yake kwamba yote ni kwa ajili yako Bwana. Tuyafanye yote kwa ajili yako, tukasifu kwa ajili yako, tukuabudu kwa ajili yako, tukahubiri kwa ajili yako, tuombe kwa ajili yako Baba. Kila kitu iwe ni kwa ajili yako, maisha yetu yawe kwa ajili yako Bwana, hata kazi zetu zikawe kwa ajili yako Baba Bwana, taaluma zetu isiwe ni kwa ajili yetu Bwana, lakini iwe kwa ajili yako Mungu. Everything surrounding our lives, we desire that Lord shall be for your glory. Lord, be magnified, be magnified, be magnified. The Most High God, be magnified. We love you, Lord, we love you. Jesus, we love you, and we surrender to your will this afternoon. King of glory, come and take your place. King of glory, come and magnify yourself. Father, thank you for you are putting in our hearts a song of victory. You are putting in our hearts a song of victory, for you have overcome. Now this afternoon, we are declaring that we are overcomers. We are overcoming every challenge. We are overcoming every battle. We are overcoming the traps of the enemy. We are overcoming the sicknesses. We are overcoming everything in our lives. We are overcoming. We are overcoming. We shall never pay any more attention to what the enemy is planning to do. We just desire that we shall concentrate on your purpose. We have wasted a lot of time concentrating on what the enemy is planning to do. But this afternoon we surrender and we desire nothing but your presence. We desire nothing but your presence, oh God. That when we come to worship, when we gather to worship, our eyes shall be on you. Our attitude shall be focused on you. Our heart shall be poured to you. That nothing else but you, Jesus. We thank you and we give you praise. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. A clap to the Lord. Amen. Amen.
Iko juu ya mwamba.
Siku yangu ikifika,
Ninayo nyumba mbinguni, niliweka roho yangu, iko juu ya mwamba.
Sina shida,
Iko juu ya mwamba, ni mwamba imara haiogopi mvua, iko juu ya mwamba.
sana sana, Nashukuru,
Iko juu ya Iko